Azam wakiendelea kudoro na ukiweza kufunga magoli mawili, goli la Stephane Aziz Ki na goli Clement Mzize. Neno moja Utopolo kwa mchezo jinsi ulivyouona.
Kwanza niliwashauri timu zote zinazoshiriki ligi kuu kabla haijaanza, nawapa ushauri wa bure. Wanakumbuka, kama wanakumbuka kulikuwa kuna kocha mwenye mpira wake duniani Profesa Nabi mwenye upaa. Ulikuwa labda mcheza labda timu pinzani ulikuwa unacheza na sisi akiwa ametufunga labda goli moja, labda ikienda mpaka dakika 80 ukiona Yanga hajarudisha goli, basi wewe unaweza weka mpira kwa pani toka nduki kama alivyotoka Azamu huko nje za nje kwa alikowekaga kwa mpira kwa pani. Sasa unajua Yanga ukimwona Profesa Nabi anafanya sabu, chukua mpira weka kwa pani toka nduki. Ila sasa ukimwona Profesa Nabi alikuwa anafanya sabu, basi wewe kama bado upo uwanjani, basi kinachofuata hapo ni kudufuliwa. Ndio kilichomkuta Azamu mpaka dakika ya 80 kama na ushei hivi. Yanga buyu, Azamu auza lambalamba kiafunga madishi buyu. Ikafanyika sabu sasa, ikamtoa Faridi Musa, ikamuingiza mguu Jane Kikelele Aziz Ki. Akatoka kule, akatoka Ngushi, akaja akaingia huku bwana mdogo Mnyalu mwenzangu yule Mzize yule. Mambo akabadilika, nikaona mama yangu bwana, naona Profesa Nabi mwenye mpira wake duniani naona kama karudi. Kwa huyu naweza nikasema kwamba huyu ni Profesa Nabi namba 2. Unaona katoka mwenye upaa kaingia mwenye upaa. Sasa na hizi sasa yale mapigo bado tunayaendeleza. Kama ulikuwa unasema Mayele hayupo, sasa hivi tunakwenda na mwendo wa mikono juu, mwendo wa mateka yani. Kama ulikuwa unasema kwamba Profesa Nabi hayupo, kwamba sasa hivi tunarejeshea mwito kama huu hapa kwamba ametoka mwenye upaa kaingia mwenye upaa. Kwa hiyo sasa hii ngao ya jamii, naombeni muambie rais wa TFF anige ngao yangu mapema. Kwa hiyo huko mbele sioni wa kunizuia mimi. Maana haka katimu haka, maana nilikadundaga hapa chuma moja ya Msonda. Mwisho wa siku sasa nilikazika hapa kaburi la futi moja. Kwa siku leo nilikuwa nakuja kwenye matanga. Kwa hiyo haka nimeshakazika. Sasa anayekuja huko mbele chupili chupili sioni pa kwenda kutokea kwanza siku ya Jumapili. Fainali nimeshaingia na kidume kinachokiamini huaga kinatangulia sehemu ya husika. Kwa hiyo mimi sasa natoka hapa niko kamili gado natangulia sehemu husika. Naangalia sasa mechi ya kesho baina ya Singida na hawa watoto wa Mudi. Ila mimi naye mtaka katika fainali hii ya siku ya Jumapili ni wale watoto wa Mudi. Niende nije niwakande tena, nitawakanda kweli kweli. Nataka niwaulize zile timu mbili za kwenye ligi kuu walinifungaje, mpaka namuimbia mpaka wimbo Simbilisi, nina mpenzi wangu mama we, nina mpenzi wa bwana, alafu nakuja kumwimbia wimbo mwingine, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Siku ya Jumapili akitia magutu hapa nikimkosa kosa bwana, tano zinamuhusu. Nilisema Faisali dirisha dogo likifunguliwa kama bado anacheza mpira huu kwa Azamu, niite Bobby kwishilia mbali Faisali. Yule mwezee Bangala leo hajaonekana kabisa, akakimbia kule. Niliwaambia hawa wa uzalambalamba kwamba huu mpira mwenye mpira wake ni Yanga Africans, hawa wengine huyu Azamu ni mfunga madishi pamoja na kuuza Azam Kola, lakini akawa mbishi. Sasa na hii sasa ishaonekana kabisa kwamba nani mwenye mpira wake duniani na nani mfunga madishi na nani muuza Azamu. Kwa mwambieni Azamu, hatutaki wasindikizaji katika ngao hii. Mwambieni wachukue gari lake hilo hapo hilo, mwambieni aondoke. Dar es Salaam watu nasikia nani madishi yameyumba huko. Mwambie anaenda kawafungia kwenye viwambaza vya watu. Na dirisha hili dogo likifunguliwa, huyu Faisali yani msipomkuta yupo kwenye viwambaza vya watu anafunga madishi, sijui na yule Bangala yule alokimbia kwenye chuo cha Yanga ameenda kwa watoto wa Azamu hawa. Siku mbili hizi msipomkuta na deli la juisi anauza, sijui nimekaa pale. Nimekuambia wazungu, nakwambia game is over. Namuomba Singida siku ya kesho ajitoe mapema, aliacha lile toto la Mudi. Nitakuja kulidunda, nitakuja kuligaragaza, nitalidunda, nitalipiga. Unaambia kitu cha msondo cha Aziz Ki iko.
Bastola.
Unaona bana? Kitu cha Mzize iko. Kulikuwa kuna Mayele humo ndani.
Hamna.
Kulikuwa kuna Mayele humo ndani.
Kuna.
Kwa hiyo waambieni sasa hivi tunakwenda na mwendo wa mapiano. So nasema Yanga sisi tunasajili wacheza muziki. Kwa hiyo sasa hivi tunawaambia sasa, tunawarudishia sasa. Kotide. Sasa hivi watakuwa wanaburudika tu. Kotide. Kazamu unaambia baada ya mpira kuisha kamekamata magoti namna hii. Na mimi nikaona nina mpenzi wangu. Mwambieni hii show inahitaji wanaume sio wavulana. Refa kamaliza mpira, kapuliza kipenga huko ndani.
Kwa TFF waambieni siku ya Jumapili wanigee kabisa kombe langu nitie kwenye gari niondoke. Na nimepishana na Engineer Hersi. Ananiambia siku ya Jumapili, yani huu uwanja tunakuja tunaujaza huu, alafu yule Simbilisi akija, na sijui litakuja, sijui litakimbia, sijui. Maana mwenzangu nasikia tupu tupu akimbia akasindikizwa na madefender hapo, naambia mpaka ndani.
Walikuwepo Simba.
Simbilisi walikuwepo, wanaangalia show za Yanga.
Wanakuwepo.
Kwa sasa waambieni kwamba kuna mtu mmoja hajaingia kule. Tena kama wawili au watatu. Kuna Kibabage hajaingia pamoja na nani yule? Alotoka kwao anagonga gonga kila kichwa cha Simbilisi. Jonas Gerard Mkude, kwa nini hajaingia? Kwa hiyo yupo pale anawasoma Azamu washaguduliwa, kwa hiyo anasema Mkude siku ya Jumapili. Yaani kipenga cha kuta anaanza. Kwa hiyo Mkude sasa ile picha inayotembea na trend kwenye mitandao akiwa amekamata kichwa cha Simbilisi, akiwa amekamata panga, anakigonga gonga kan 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 kan. Kwa siku ya Jumapili na ndo tutakapokuja kumgonga. Yaani yule aseme yeye mwenyewe, tukachezee juu ardhini ama tujifukie.
Utopolo leo tumemwona Skudu Makudubela ametoka dakika 7 tu ameomba kutoka kutokana na majeraha ambayo aliyoweza kuyapata. Wengi wa mashabiki wa Yanga ni kama vile hawana imani na Skudu Makudubela, wanasema kwamba ni mzee, uzee wake unaweza unamfanya kuumia hovyo hovyo.
Ni watoe hofu. Unajua ukisikiliza mambo ya mitandao, unajua mpira kuna sometime unakukataa, sometime unakubali. Wazungu wanakuambia kuna sometime yes, kuna sometime no. Kwa hiyo mpira sometime unakukataa, kuna mechi na mechi. Hata Aziz Ki tunaonaga kuna mechi na mechi zinamkataa. Na wakati anatoka kule alikotoka, wakati anakuja Yanga tulijua kabisa msimu huu kiatu cha kwake cha dhahabu, lakini mwisho wa siku mpaka anakwenda kumaliza msimu hajabeba kiatu. Kwa hiyo sasa ni watoe hofu. Unajua majeraha sometime binadamu sisi. Binadamu sio chuma, hata chuma kinaoza bwana. Unaweza kuamka leo uko vizuri. Sio yeye tu, hata mimi mwenyewe. Kuna siku naamka niko vizuri, kuna siku nyingine naamka siko vizuri. Kwa hiyo siku ya leo mpira umemkataa. Kwa hiyo kuna mechi siku ya Jumapili, hata sipocheza, kwani ligi imeanza. Ligi tunaenda kuanza tarehe 15 kule Benjamin Mkapa dhidi ya KMC. Kwa hiyo ni watoe mashabiki, na ukimwona mtu anaongea hivyo, huyu unaweza ukakuta amevalishwa tu jezi ya Yanga, na kama amevaa gola nyumbani, huyu ni mtoto wa Mudi. Yanga iko imara, Yanga na kikosi bora, Yanga sisi tupo kamili gado kutetea ndoi ambao tunakwenda kushiriki mimi nikiwa kama bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunakwenda kutetea kwa mara nyingine. Picha hapo limeshaanza, movie hapo hilo is hardware. Kwa hiyo tumeona tayari tutaanza kutetea ngao vizuri kabisa. Kwa hiyo mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni kuja kuingiza yote ndani. Hakika tunakuja kumnyoa mpaka upaa. Niondoe hofu mashabiki wa Yanga. Ligi haijaanza, wachezaji ndio kwanza, wengine walikuwepo, wengine ndio wageni. Kwa hiyo tusianze kuparanganya paranganya midomo. Hii bado mapema. Hii movie, hii ni season part 1. Tusubiri part 2, part 3, part 4 mpaka 100 huko. Kwa hiyo ni watoe hofu wachezaji, nani mashabiki wenzangu. Tusiwe na papala na tusizozuke kama huku kwetu tunasema daima mbele nyuma mwiko. Tusiangalie huko, tuangalie mbele. Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki wote wa Yanga na watao nisikiliza kupitia vipaza hivi. Mechi tushamdunda huyo. Kwa kilichobakia hii ngao ya jamii tayari tumeiona hapa. Arsenal sikabeba kule. Kwa hiyo nitakuwa nije nibebe na mimi. Sasa siku ya Jumapili niwaombe wanachama na mashabiki wote waliokuwepo Tanzania nzima. Naomba siku ya Jumapili yani wakusanyike. Acha kazi njoo tuje tufanye kazi. Tuje tuipe hamasa timu yetu, tuondoke na ngao ya jamii, twende tukaze ligi kuu dhidi ya KMC Dar es Salaam. Niwatoe hofu kabisa.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Mimi rais wa wote Tanzania. Kitu cha sisi kiko. Sasa je, mpaka dakika 90 nina mpenzi wangu mpaka dakika 90